Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi. Kikao cha kutathmini kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya ICC kimemalizika alasiri ya leo na sasa jopo la majaji linasubiriwa kutoa uamuzi wake. Mawakili wa Kenyatta wametoa wito kwa majaji kutupilia mbali kesi hiyo wakisema haina msingi wala ushahidi wa kutosha kuifaulisha. Aidha, upande wa mashtaka umewaomba majaji kuahirisha kesi hiyo kwa muda ambao haujulikani, kutoa nafasi kwa idara hiyo kuishinikiza serikali ya Kenya kutoa stakabadhi zaidi. Kwa upande wake, wakili wa waathiriwa Fergal Gaynor amesema waathiriwa watakuwa wamenyimwa haki kesi hiyo ikitupiliwa mbali. Kenyatta alihudhuria kikao hicho na kuamua kutosema lolote.
In the absence of the kind of confirmation which might have been provided if the government of Kenya had abided by its treaty duties, the prosecution recognizes that it cannot take the case forward. What it urges the court to do is to mark the fact that those investigations have been stymied by the government of Kenya by making a finding that this case should be adjourned rather than withdrawn.
If the accused truly wished to clear his name in this case, he would have done whatever he could to ensure that all cell phone and cell tower data from the period of the post-election violence relating to him and his associates was disclosed as soon as possible. This would be one of the fastest ways he could take action to clear his name. He can still do so.
He is entitled to his verdict of not guilty because this case has not been brought. There are no further inquiries going on. It is plainly not the case that was brought against him that can be sustained at all. And so when I say there is no evidence, I say deliberately there is no evidence, because if there was evidence, we would have a trial.
Na basi tuangazie maswala ya humu nchini ambapo muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET umezibua kinywa chake kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusiana na nyongeza ya mishahara na marupurupu ambayo ilipendekeza kwa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC. KUPPET sasa inataka tume hiyo kutoa pendekezo lao katika muda wa saa 48, la sivyo wametishia kuitisha mgomo wa walimu nchini chini ya muungano huo. KUPPET imefikia uamuzi huo siku moja tu baada ya mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kwa muda sasa katika kati ya TSC na muungano wa walimu nchini KNUT na vile vile KUPPET kusemekana kugonga mwamba. Viongozi wa muungano huo sasa wanapania kuandaa kikao cha kuwaleta walimu wote wa shule za upili nchini chini ya muungano huo.
What there is is that when we give a memorandum of demands, they give us a counter proposal over those demands. So we are saying that the teachers should ready themselves to go and ask the government, where is our money?
Masaa 48 wasikie bure, hatutalaumiwa. Sisi tunajali nchi hii. Kama hao watu wanaitwa MCAs, magovernors, senators pamoja na wabunge wanajilipa sitting allowance, sisi walimu tunataka hata kuanza kuuliza tupewe standing allowance, kwa sababu hii ni makosa kabisa.
Kufuatia matukio ambayo wanasiasa wameonekana kutupiana cheche za maneno, afisi ya msajili mkuu wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung'u amewaonya wanasiasa kuhusiana na kuzua vurugu. Ndung'u alisema kuwa wanapeleleza baadhi ya matukio haya na watawachukulia hatua kali wanasiasa ambao watapatikana na hatia.
The code of conduct signed by all these registered political parties provides that a political party shall not engage in or encourage violence by its members or supporters, obstruct, disrupt, break up, or in any way whatsoever interfere with a meeting, rally, or demonstration of another party or its leadership. It is in this regard that the Office of the Registrar of Political Parties endeavor to partner with the political party officials and any other government agency to promote peace by conducting peace campaigns and enhance democracy in our country.
Na mtazamaji, tulikuwa tumekuandalia taarifa hapa ambayo iliandaliwa na Agnes Penda inayohusu ufuo wa Diani ambao umetajwa kuwa ufuo bora zaidi barani Africa. Na mtazamaji, bila shaka hii ni taarifa nzuri katika sekta ya utalii nchini ambayo ilipata pigo kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yameshuhudiwa nchini. Lakini mwelekezi wangu ananiarifu kwamba muda umetupa kisogo, nami sina budi ila kuondoka. Mola akitujalia mema, basi tukutane tena hapo kesho. Asante sana kwa kuungana nami. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.